Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mada yetu iliwekwa wazi ama niliweka wazi mada hii nikawaeleza kuwa ya kwamba siku za kisasa ama siku za saizi wanadamu wamejiwekea Mungu wao tofauti tofauti. Mwanadamu amejiwekea Mungu. Kuna wanadamu tofauti tofauti ama wanadamu wamegawanyika mara nne. Mwanadamu wa kwanza kuna yule anayetambua uhaki wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, na mwanadamu wa pili kuna yule ambaye amemsahau Mwenyezi Mungu, anaabudu sheitani, yani yeye amezamia katika sheitani. Na mwanadamu wa tatu ni yule ambaye amemsahau Mwenyezi Mungu, anaabudu mali, ama unaweza kuta anaabudu, kuna huyu anayetafutia kwa sheitani ila aweze kufanikiwa, na kuna huyu ambaye Mwenyezi Mungu hamtambui, aabudu Mwenyezi Mungu, afanyi, aendi shiriki, aendi palipopote, lakini ako na mali, yani yeye anatambua mali. Na tuko na mwanadamu wa nne, ni huyu sasa mwanadamu ambaye hamwabudu Mwenyezi Mungu, hatambui Mwenyezi Mungu, hatambui ishara za Mwenyezi Mungu, hana shukuri na Mwenyezi Mungu, kwa sababu anasema kwa ya kwamba tangu yaombewe hajibui chochote. Alafu huyu mwanadamu huenda hatumii sheitani, hatumii majini, hatumii njia zozote za kishirikina, na huyu mwanadamu hana mali lakini ni kiburi, hana mali na ni jeuri, hana mali lakini yeye ako tu na ni maskini. Huyu mwanadamu haendi maombi, haombi chochote, ndio huyu mwanadamu hafanyi chochote, mbali huyu mwanadamu yeye ako tu kwa kumtegemea binadamu mwenzake. Yaani huyu mwanadamu anamtegemea ni nani? Anamtegemea mwanadamu mwenzake. Yaani yeye ako tu, yeye ni fukara. Nilowapa mfano mtu ambaye ni fukara, yaani aendi kwa shetani yako tu, mtu kukuja amwelezee mimi ni mpeanaji wa upako, mimi ndio nakupea kama uko na shida. Yaani jinsi ambavyo unavyoona wanafanya advertisement, mtu anafanya advertisement akitembea kwa runinga, kwa ma TV, wakisikiza kule ninapokaa naona. Yaani kwa mfano nakupa, ninapokaa nikatazama channel yangu, ninapokaa nikapita kwa barabara, magari ikapita ikitangaza kwa kwamba sisi ni manabii, sisi tunaponya umaskini, ufukara, shida zozote. Wale watu wanao, mtu unapolala ukiota sijui ndoto ambazo zinavunja ndoto zako, ukiota kitu fulani, sijui mimi ni nabii, sijui mimi niko na pete na peana, sijui pete ya upako, pete ya miujiza, pete ya kuleta mali, ya mvuto wa mali. Unakuta yule mwanadamu yani aamini sheitani, but anaamini yale maneno yanayopitia kwa mdomo ya mwanadamu, ama mimi kuja na maneno ambayo ni matamu ya kukuishiwishi udhaifu wako ulio nao, ukanifata mimi, ukaniamini mimi, na unapofanikiwa kwa idhini ya upungufu wa elimu yako ama ya ile upungufu ulio nayo, ukafanikiwa kupitia lugha ambayo nimetamka mimi. Yaani wewe ukishafanikiwa, ikafika wakati ukaniegemea mimi, ukajua mimi mtu fulani anaponya, ni sana vile unamuegemea mganga, ni sana vile unamuegemea mtu fulani. Bila mtu fulani jambo fulani haliwezi likatimia, bila mtu fulani neno fulani haliwezi likatimia, bila mtu fulani mimi singekuwa, bila mtu fulani kama angeniombea mimi singepona, mtu fulani kama angenipatia pete mimi singeweza kufanikiwa, mtu fulani kama angenichambulia ndoto zangu mimi singepona. Unakuta sasa imani yako haiyuko kwa chochote, haiyuko kwa Mungu, kwa sababu ile wakati ulikuwa unamuomba Mungu unamwabudu lakini haujibiwi. So unakuta imani yako inarudi kwa yule mtu, unaona kila jambo ni yule mtu ndiye aliyekutendea. Ni sawasawa unakuta kama sisi tunavyoegemea viongozi wetu, ni kama sisi, ama kama upate mtu kwa mfano, nakupa mfano kwa wale watu ambao hapa hivi wanaopeana upako, wanaoponya watu kama Pastor Ezekieli, sijui Pastor Mackenzie, sijui Pastor Ng'ang'a, sijui Pastor Kanyari.
Ukipata watu kama hao, ni watu ambao sasa watu waumini wao wanawategemea wao, wanaabudu. Inafika wakati sasa wanaabudu wao, kwa sababu mtu yoyote anayekusaidia kitu lazima akusifie, na unapofanikiwa lazima umsifie. Unamuona yeye ndio kila kitu, unamuona yeye ndio bora kwa kila kitu. Hilo jambo nikidhani tumeliweka wazi, na mtu kama huyo akikufanyia ama akikuombea ukafanikiwa, huwezi ukasema ni Mungu, bali unasema kama sio pasta fulani. Ni sawasawa unakuta kuna yale matamshi wa yale ambaye Pasta Ng'ang'a alijaribu kuyasema na anasema ukweli. Mlikuja kwangu mkiwa mafukara, mlikuja kwangu mkiwa na matuta, mlikuja kwangu mkiwa maskini, nikawatajirisha, alafu mwishowe mnanidharau. Nitawafinya na nitawafinya sana, nitawafinya yani hizo makende yenu nitawafinya. Yani matamshi kama hayo, kama kiongozi mtu kama huyo, yeye anafanya hayo yote, alifanya kwa idhini ya mapenzi yake ili aweze kufanya nini? Kuheshimiwa, kuabudiwa. So unakuta watu kama hao, kuna watu sample hizo wanaoabudu watu kama hao kwa sababu ya utukufu wao. Utapata kuna yule mtu ambaye anatamani aende kwa pasta kama Ezekieli kwa idhini, yani aende kwa Pastor Ezekiel kwa sababu ya shida zake alizo nazo. Amezunguka makanisa yote yani hatajiriki, ameomba hatajiriki, lakini akasikia advertisement kwa kutoka kwa Pastor Ezekiel, akaenda kule kwa yule pastor kwa sababu alisikia yule pastor anaponya, upako wake unafanya kazi, mafuta yake yanafanya kazi. Anajaribu sana ili aweze kumfikia, ingawa pia yeye ni fukara, aweze akakaribiwa na kufikiwa, lazima atajikaza, lakini atafute iwezekanavyo, kozi lazima utoe fungu la 10 na sadaka sijui na nini ndio uweze kufikiwa. So inabidi ajitume, aweke transport, lazima afike Mombasa, lazima afike kwa Pastor Ezekieli kwa sababu amesikia huyo ndio kila kitu, kwa sababu amesikia yeye ndiye anapeana miujiza ya upako, anasikia yule ndiye anayebarikiwa, anabariki watu. Kwa hivyo nang'ang'ana kwa idhini yote, kwa njia yoyote iwezekanavyo, lazima ufike kwa Pastor nani? Kwa Pastor Ezekieli. Lakini hii yote, dunia yote, ingekuwa unamtafuta Mwenyezi Mungu, yani ile kanisa yote ambayo iko na ukaribu nayo, ingekuwa unaenda kwa hiyo kanisa ukimfanya nini? Ukimwabudu Mungu. Na ukitazama sasa saizi kwa mfano, watu wengi wanaabudu wanadamu wenzao kivipi? Unakuta majengo ya makanisa yamezunguka Kenya mzima, yamemzunguka kwa landi yake, yamemzunguka kwa akaunti yake, lakini atatoka kwa akaunti yake, ataenda kwa akaunti ingine, atatoka area yake, ataenda area ingine, atatoka kwa hii town aliyoko na anaenda kwa town ingine, atatoka ushago na anaenda area ingine kupeleka maombi. Si ati anaenda maombi, mbali imani yake imemtuma kwa ile kanisa fulani iliyo area fulani ndio ina upako, kwa sababu yeye anatafuta miujiza. Hako pale kuwestia time kwa Mungu wake, hako pale ameenda kwa waganga hafanikiwi. Sasa akienda pale anasema kwamba nimezunguka, nimechoka, wacha imani yangu nikaiweka hapa. Hasemi kweli kuwa ya kwamba nimelandalanda kwa Mungu sipati chochote, kwa sheitani sipati chochote, kwa waganga sipati chochote, nimefanya kila jambo lolote sipati, na mimi ni fukara. Kwa hivyo huyu mwanadamu nimesikia upako wako, nimesikia mafuta yako, nimesikia nguvu ulizo nazo ukitangaza, ndiyo imenifanya nikafata, nimefata kwa sababu na kuamini unaweza ukatenda kunitimizia yale mahitaji yangu yote ninayo yahitaji. Ndugu wapenzi, ninashukuru sana kwa kunisikiza. Nimelifafanua hilo jambo, limeeleweka. Sikiliza mpaka mwisho uweze kusubscribe Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Sadaqallahu alazim.